Sio kawaida hali kuwa hivi katika barabara hii. Msongamano mrefu wa matrela huku madereva wakipimwa virusi vya korona na kungoja vyeti kutoka Wizara ya Afya.
Hii jamu inasababisha ati ni corona, sijui watu wapime nini, wapime juu ya certificate bado inachelewa.
Sasa kama mimi nimekaa hapa tu tangu asubuhi, nimefika hapa saa 1, gari hazijasonga hata dakika moja.
Madereva wanasema hili limetokana na kuongezeka kwa msambao wa virusi vya korona katika nchi jirani ya Uganda.
Mnachanganywa nyinyi wote wenye wako na COVID na wenye hawana. Kwa hivyo kama wangekuwa wanakuja wanatoa wenye wako na COVID wanaenda, wenye hawana wanabaki kwa laini.
Baadhi ya madereva wakiwanyoshea maafisa wa usalama kidole cha lawama kwa kupokea hongo na kuwarukisha wenzao.
Naungana kwa maskari wanaenda, ukiungana wao wanaenda, wao wanasema hawana certificate ya corona wanaenda kwenda. Lakini wale wenye sasa hauna pesa wewe unakaa laini.
Wakazi katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Malaba wanahofia kupata virusi vya korona vijijini kufuatia biashara ndogondogo haswa ya chakula inayoendelea.
Pia tuko katika hatarini kwa sababu hao watu wakishauzia hao watu vitu hapa kama chakula, wanakuja pia tena tunakaa nao pale pamoja. Sasa hiyo tunaona hizi trailer wangeziwachilia kule chini zipite, sisi hatungekuwa affected. Lakini vile zinasimama hapa, kuna wamama wanakuja wanawauzia pale chakula, na hiyo pia sisi pia itatuletea magonjwa mahali hapa.
Kufuatia masharti mapya yaliyowekwa na serikali ya Uganda, mpaka wa Malaba ukaweza kufungwa. Wafanyabiashara ndogo ndogo katika mpaka huu sasa wanalalamikia kudorora kwa biashara na kuitaka serikali iweze kulegeza kamba. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Busia, jina langu ni John Makuba.